I'm Nyawira wa Kamotho, sister to Young Blood Kamotho, YBK. Mi ni Team Charlene Ruto. Na nimekuja nika confirm because tulitoa ngoma na Chira ya Charlene Ruto and Chira became my brother. Actually, he was the one who made the song go viral. Na nilipopatana na Charlene na watu wake waliniambia ile song ya Chira mmefanya naye. So nilikuwa naenda saloon, nimetoka job, nilikuwa naenda saloon, nikasikia Chira is no.
What's up, what's up my people, mko aje, mko poa? Si nimewahata, si nimewamiss, na walombo to wenyewe. Sasa niko hapa kwa ajili bado ya Brian Chira. Yeah, but sasa hii tunaongelea about Nyawira wa Kamotho. If you don't know her, ni sister ya Young Blood Kamotho, firstborn wao. So Brian Chira na Nyawira wa Kamotho, they were friends hadi wakatoa wimbo ya Charlene Ruto, walitoa song pamoja. Na after Nyawira alienda kuona, hakuamini kabisa, totally hakuamini ya kwamba after ilikuwa I think to 1 month, I think no 1 month ndio walikuwa wametoa wimbo ya hiyo ya nani, hiyo ya Cheri na huyo wa Ruto, msichana wa Ruto. So alilia sana kwa kamera. Kumuluze. Hebu acheni niwaekee hiyo muone vile alilia.
I'm Nyawira wa Kamotho, sister to Young Blood Kamotho, YBK. Mi ni Team Charlene Ruto. Na nimekuja nika confirm because tulitoa ngoma na Chira ya Charlene Ruto and Chira became my brother. Actually, he was the one who made the song go viral. Na nilipopatana na Charlene na watu wake waliniambia ile song ya Chira mmefanya naye. So nilikuwa naenda saloon, nimetoka job, nilikuwa naenda saloon, nikasikia Chira is no more. Hata nikaomba fare, kaambia mdosi nipe fare. There's a certain person tunaenda kumeet naye Charlene, tumemfanyia ngoma na Charlene amefurahi. Acha tuende nimuone amekufa. Na niko huku City Mortuary. Na Chira is no more. Guys, nimeongea na huyo mtu wa mochari. Nikamuuliza any family member mwenye amefika huku, wakaniambia hapana, ni wewe akina Nicholas. So we stand with Chira and Charlene Ruto. You are my good friend. You are my boss. This is the time we will stand with you. Let's stand with Chira. Sina nguvu. I don't know the family member, but we were one. I was one of Chira's friend, actually close. But acheni niwaambie, Chira amepasuka kichwa. He is not well.
When was the last time uliongea na Chira?
A week ago, because I've started a team called Team Charlene Ruto. So alikuwa kuwa among my team. Kusi tuna support Charlene Ruto. But tulikuwa tupatane na yeye na Charlene. But I don't know. Sina nguvu, Nicholas. All I will say is that, guys, watu wenye wako kwa media, always support these people. Me, I know, mi nitawaambia because tumekuwa close. Another day tulienda na Chira kuona Miracle Baby, but niliweza kuongea na Chira. And I can tell you guys, huyo jamaa ako hapo. So when kuna watu kama hao wenye wako online, kina Nicholas, akina YBK, kina Prince Mwiti, wasupportini saa zile wako alive. Now see where our brother is. So tutastand na Chira, tutafika hadi kwa and but ni sawa tu.
So wherever our boss is, our youth ambassador Charlene Ruto, for the honor of that boy, because alijitolea na akakusupport, just come, kuja kwa mazishi yake na itakuwa poa. God bless.
Guys, you can see, mumeona vile she have cried, vile ameongea, hakuwa anaamini, hakuamini vile aliona Chira hadi wa leo, hadi sahi haamini kama Chira is normal. After wametoa song, yeye ndiye alimake hiyo song ya Nyawira i trend sana. Unaona, Chira alimake nani i trend sana. So haamini, but hatuna la kusema, we just thank God. Penye Chira yako, rest in peace, na Mungu amkuweke mahali pema. Unaona? Yeah. Anyway, let's meet for the next video. And if you have not subscribed, I don't know what you are waiting for. And the returning subscriber, welcome again and again and again for this channel. Tuonaneni kwa next video na waletea mambo ingine kwa wachambua. Si mnajua hapa ni kuchambua kuchambua. Anyway, let's meet for the next video. Ciao ciao. I love you so much. Na walombo tovu.